Wanajamii wenye ulemavu wa ngozi almaarufu albino visiwani Zanzibar wametakiwa kuhudhuria kliniki maalum katika hospitali ya Mnazi Mmoja ili waweze kufahamu mienendo na hali za afya zao. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Jamala Ali Talib katika hafla ya siku ya mwamko wa albino visiwani Zanzibar.
Hizi hali zinaweza zikamkumba binadamu yote. Kwa hiyo pindipo zikitokea kwamba tena hawa watoto wasifichwe, hawa watoto unajua watolewe waje kwa mfano kwenye hivi vituo vya afya au kwenye jumuiya ili waweze kupata zile haki zao za msingi, kwa maana kwamba matibabu, elimu na mambo mengine yote inabidi wayapate. Lakini haya inabidi tupate mashirikiano na jamii yetu kwa ujumla.
Dr. Hafidh Sheha Hassan ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi katika hospitali ya Mnazi Mmoja, pamoja naye mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya watu wenye ualbino Zanzibar Usi Hamis Debe wameielezea KTV jinsi hatua hiyo ilivyo na umuhimu kwa albino visiwani Zanzibar.
Kuweka uelewa wa pamoja kuhusiana na ualbino na pia kuzindua kliniki ya ngozi ambayo kutakuwa na checking ya ngozi, screening. Na leo shughuli ambazo tunaendelea kuzifanya hapa kama unavyoona nyuma yangu, tunafanya ukaguzi wa ngozi. Kama kuna viashiria vya saratani basi tutaviondosha, vitaondoshwa na madaktari. Na pia kama kutakuwa na hali ambayo ni kubwa zaidi, kama mtu ambaye ameshaathirika na saratani, basi tutamwandikia transfer ambayo ataenda kutibiwa katika hospitali either KCMC au Ocean Road Dar es Salaam.
Kama kauli ya Mheshimiwa Rais inavyosema kwamba matibabu ni bure kwa kila mtu. Kwa hiyo vyote tunavyofanya hapa vinafanyika bure kabisa na hamna mtu ambaye anatakiwa kuchangia. Vile vile miongoni mwa lengo la kufanya event hii ni kuhakikisha kwamba tunawashajiisha hawa wananchi kuhudhuria katika kliniki ya watu wenye tatizo la ualbino ambayo tutaifungua hivi karibuni na tutawatangazia kwa watakuwa wanakuja na watapata matibabu pamoja na hizi huduma ambazo tunazotolewa leo.
Kwa upande wao, wanajamii waliohudhuria hafla hiyo walikuwa na haya ya kusema yahusuyo umuhimu wa siku hiyo kwa albino visiwani Zanzibar.
Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma kwa watoto wangu. Alhamdulillah, huduma nzuri tangu tulipokuja hapa. Tumekuja, tumepitia mezani, tumeandikishwa, tukaitwa ndani kule watoto kwenda kutizamwa na kupewa t-shirt.
Maanake kila siku ilikuwa ombi letu ni hilo, tunataka clinic, tunataka clinic, lakini tunashukuru ile siku leo imefika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba iendelee, na tunashukuru madaktari wetu wawe pamoja na sisi waweze kutusaidia kushughulikia masuala haya ya saratani, kwani tumekuwa tukiathirika kwa tatizo la ngozi kutokana na jua. Jua linatuathiri sana, na bila kupata tiba kama hizo lotion, kofia, miwani. Pia tunashukuru pia tumeletewa hapa leo, imekuwa miwani au kofia na pamoja na lotion ni kama kitu chetu cha kawaida. Mafuta haya kila siku tunahitaji kujipaka kila siku, kama mtu chakula anavyokula basi na lotion pia inahitajika kila siku nayo ajipake.
Hizi vifaa vivite kila wilaya, sio yote mjini tu, kila wilaya vivite hivi vifaa, maana kuna wengine hawajiwezi kuja huku mjini. Naona hata hizi loshani na uende ofisini kule Forodhani, lakini ningeliomba kila wilaya yake wapate zile loshani zao na vile vifaa vyao waweze kugawana kule wilayani kwao.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.